Waliniambia mkutano tuufanye mjini, nikasema hapana, waje nyumbani kwao wapaone. Kwa hiyo karibuni sana. Nianze nami kuongeza sauti yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufikiwa na siku hii na tukapata wasaa wa kuonana hapa. Aidha, naishukuru na kuipongeza Ofisi ya Waziri Mkuu na Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar kwa uratibu na maandalizi mazuri ya mkutano huu wakishirikiana na vyama vya watu wenye ulemavu. Nitumie pia fursa hii ambayo nimeshafanya kuwakaribisha hapa Ikulu. Ndugu zangu, katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wangu nimepata fursa ya kukutana na makundi mbalimbali ya kijamii ikiwemo wanawake, vijana, wazee, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, machifu na makundi mengine kadhaa, lakini ilikuwa bado sijapata fursa ya kukutana nanyi, ingawa nilipata maombi tofauti tofauti kutoka vyama vyenu mbalimbali nikutane nanyi katika vyama mbalimbali, lakini nikasema hapana, nitakutana nanyi nyote kwa umoja wenu, na nilipanga nikutane nanyi leo wiki hii ikiwa na maadhimisho mawili makubwa. La kwanza ni kesho tunatimiza mwaka mmoja tangu kuondokewa na kiongozi wetu mahiri mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini tukio la pili ni lile la mimi kukabidhiwa dhamana hii na kukabidhiwa kuiendesha nchi hii. Kwa hiyo nimekutana nanyi katika wiki ambayo ina umuhimu mkubwa kwetu.